Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kuna mtandao mkutano kwa zote ambazo tunakuwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Mbosso. Marioo bana ameona isiwe case kwa sababu juzi kati bana mwamba Mbosso aliweza kulalamika kwelikweli kwamba unajua Marioo sometime anakuwa anamkunjia Marioo, anakuwa anaonyesha vitu vya ajabu na Mbosso anasema kwamba sometime yeye hapendagi mtu ambaye ni mnafiki kwa sababu akienda kwenye interview anakuwa anamuongelea vibaya, lakini pia kuna kazi ambayo walikuwa wanataka kuifanya lakini mwisho wa siku Mbosso hakuonekana kwenye ile kazi ya ambayo ni ya Marioo, na alisema kwamba akabadilishe verse, akaenda kubadilisha, lakini mwisho wa siku Mbosso ndo hivyo, kwenye ngoma hakutokea. Lakini pia sio hivyo tu, akasema kwamba kuna wakati Marioo anakuwa anazingua vitu vingi sana. Umeona, anaweza kaa mkakutana fresh mkapiga story, lakini baada ya hapo akaenda kwenye interview anakuwa anaongea vitu vya ajabu. Lakini pia Mbosso akasema kwamba hadi huwa sometimes inafikia tu anashangaa ni kwa nini, yani akiachia tu ngoma yake tayari na Marioo anaenda kuachia ngoma. Kwa ni kama vile analazimisha kitu, analazimisha kushindana naye, kitu ambacho yeye Mbosso hata akifikiri kabisa. Umeona, ndio maana kipindi fulani Marioo alisema kwamba jamani, kwa Tanzania hii mimi sioni mtu yeyote ambaye anaweza kunifikia kwenye swala la uandishi. Kwenye uandishi sioni msanii yeyote wa kunikalisha. Mimi naandika sana. Lakini watu wakamwambia kwamba Mbosso anaandika kuliko wewe. Lakini Marioo anakataa, anasema kwamba yeye ndio bora kwenye kuandika na hakuna kumfikia. Sasa hicho kitu kikweli kikiwa kinamuuma Mbosso, akawa anaongea, akaongea kwa uchungu vitu kama vile, na akasema kwamba hawezi kuwa na urafiki na mtu ambaye ni mnafiki, kwa sababu wanakutana sometimes uwanjani kwenda kucheza mpira, wakikutana wanapeana high fresh kama kawaida, lakini baada ya pale sasa Marioo akitoka uwanjani leo kwa wamekutana kwenye kucheza mpira, wanaenda mtaani, akienda kufanya interview anaenda kumwongelea vibaya. Hicho kitu anasema kwamba Mbosso kinakuwa kinamkera sana. Sasa Marioo baada ya kuona hiyo interview ya mwamba Mbosso analalamika, imebidi bana ajishushe, na akaja kuomba msamaha na akamwambia kwamba kuna video by the way akiwa anaongea na akasema kwamba amekuja akasema kwamba I know you a man. Unajua wewe ni mtu wa Mungu. Najua wewe ni mtu wa Mungu. Let's forget, acha tusahau yote ambayo yameshatokea na to move, tuendelee kuishi kwa amani na upendo brother. Mbosso nakupenda sana my brother. Na tumsikize kwanza hapo Marioo akiwa anamuomba msamaha Mbosso. Na by the way watu wengi wameweza kumsifia kwa kitu ambacho amekifanya cha kiungwana. Kama unajua wanaume ni wachache sana ambao unakuwa umezingua alafu unaenda kuomba msamaha kwa mwanaume mwenzio, ni wachache sana. Wengi wao wanajifanyaga wao ni mangangali, yani mangulinguu, yani hawawezi kuomba msamaha. Lakini kwake Marioo ameamua kuomba msamaha mshikaji Mbosso, amsamehe yote ambayo yameshatokea yapite hivi. Tuone kwanza, tumsikilize Marioo afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments.
Wewe ndugu yangu bwana Kilunge bwana. Hatuna sababu ya kugombana. Sisi sote ni wanadamu. Tunatafuta riziki. Tunamwomba Mungu. Kama kuna situation yoyote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani. Tusameheane ndugu yangu. Let's work. Tuchape kazi, no hard feelings. God bless you. Wewe ndugu yangu bwana Kilunge bwana. Hatuna sababu ya kugombana. Sisi sote ni wanadamu. Tunatafuta riziki. Tunamwomba Mungu. Kama kuna situation yoyote imetokea sio nzuri, tusimkaribishe shetani. Tusameheane ndugu yangu. Let's work. Tuchape kazi, no hard feelings. God bless you.
Ametoka kumsikia akasema kwamba akaanzisha mwenyewe ni vyema kulimaliza mwenyewe. Mbosso sio mtu wa kiki, yeye anataka mziki uongee kuliko makiki ya kishamba. Wasema hivi hawa jamaa watalefuka kweli au ndo hapo wameshaishia na wameridhika? Marioo ni mnyamwezi sana. Kwanza hako Kambosso roho mbaya imekazidi, mimi nakajua sana. Wasema kwamba kitu kinachowashindaga watu wengi ni kukosa ukosea alafu uombe msamaha ni ngumu sana, ila huyu jamaa kathubutu tena mbele ya Tanzania nzima, ni ujasiri mkubwa sana kiukweli, yani nakiwa apewe heshima yake. Wasema muongo, Mbosso ni mtu wa maneno, hana maneno mengi. Mimi namjua vizuri huyo, nishakutana naye kama mara tatu Mlimani City.
Huyo huwa na roho mbaya sana. Wanasema kwamba Mbosso Vavayo mimi namjua kwanza na ana kiburi, hataki hata kusogelewa. Wasema unamsingizia bana, Mbosso anaga fujo na mtu, yeye anafanya mziki wake alafu anapoa mdogo yule yuko poa sana. Sawa, ila kwa hapa Marioo ndo alimletea mwenzake unafiki. Haiwezekani mtu anaonekana ana kila unaonana naye kila siku fresh, alafu kwenye interview unaenda kumwongelea vibaya. Yeye mwenyewe unamuona ameona aibu, maana Mbosso yupo tofauti kabisa na jinsi ambavyo watu wengi wanamchukulia. Mbosso yuko humble mno. Wasema ndio waache unafiki sasa Marioo mimi kwamba ndio waache unafiki Marioo, mimi kwa ninavyomjua Mbosso huwa anaga mambo ya hayo ya kijinga. Yaani ukiona mpaka Mbosso amefika kuongea hivyo basi ujue kimemuuma sana. Lakini pia Mbosso aliweza kuulizwa kwamba kwenye mwaliko wake mbona hakutokea kwenye siku ya uzinduzi wa album. Lakini Marioo akasema kwamba yeye hakupewa mwaliko na aliyepewa mwaliko alikuwa ni Diamond, lakini yeye hakupewa. Anasema kuna mmoja ana force, mmoja akashtuka fasta fasta akajitupa motoni aogelee asio. Jamani, Wasafi walishaandaa mabomu alafu anasarenda vipi sasa kwa mfano? Wasema sema Marioo mtu poa sana, angekuwa ni kaka Konde hapo angetaka hili bifu liendelee. Yani ana mambo ya kitoto sana yule Konde Boy. Wasema King Khan, let's talk more hits. Wasema Marioo hapendagi ugomvi na hisi ni misunderstanding tu kwa hawa wawili, lakini wote ni watu ambao hawapendi makuu na waelewa sana. Sasa kwa Marioo siku hizi unaboa sana. Yani toka umekuwa na Paula umekuwa na mambo ya kiajabu sana. Sasa bora kajua kosa lake. Mbosso hanaga makuu, tulikuwa tunakuzoom tu tuone. Nasema amesikia Kiingereza cha Marioo, lakini nakwambia situation na less work, nimechoka kweli kweli. Mwanaume ndio huyu sasa jamani, unabidi uombe msamaha kweli kama mwambo umemkosea. Umefanya kitu cha kiungwana, hongera sana mzee baba. Wasema naomba msamaha kwa dharau sana. Dogo vipi? Naomba upige magoti ndio ombe msamaha, lakini sio kuomba msamaha ukiwa unatembea afu uko gym. Wasema kafanya vizuri kuomba msamaha jamani, huo ndo ungwana. Wasema this is the life we should live. Anyone when you realize you have a wrong to someone, muombe msamaha tu, maisha yaendelee mengine. Wanasema kwamba hapo umefurahisha sana, maisha lazima yaendelee. Imeisha hiyo, imeisha kiume. Hapo nakupa big up sana Marioo, umeupiga mwingi sana. Nchi ni ngumu hii jamani. Ona hata mimi hawaniunganishi nguo zangu nauza, lakini bado sipati wateja. Wanasema kwamba sawa Marioo, nakubali sana kabisa. WCB hainaga mbambamba, ungezingua tungekuzingua pia. Hapo nimekuelewa. Unasema Marioo akashtuka faster, maana Wasafi ukimchukia moja basi wanakufuta wote. Mambo yanakuwa ni magumu kwa upande wako, mziki wako unakuwa uko hatihati. Wasema kwamba angemjibu kwa ubaya, sawa, hapo kaweka mambo sawa. Nimependa kwa kweli. Marioo kanajionaga kastaa sana, kati hakana lolote. Aliona vesi ya Mbosso kali akaona ataibika, ikabidi aiondoe. Bahati yake, maana Wasafi tulikuwa tushaandaa silaha za vita, asingeamini maisha yake yote, tungemshambulia mpaka mwisho, angekubali show show. Yani ni show juu ya show, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wanasema kwamba bora leo umeongea kitu cha maana sana. Hongera, maana ni utu sasa. Umeongea kitu cha maana kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio na maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja Akibress. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuleta update zote ambazo sisi kila siku tunakuwa tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja Akibress. See you once you see me kwa info na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi.